Ndio maana tulikuja. Na kwa kweli ukisema Simanjiro achukuliwi, nafarijika sana. Lakini maana sisi tulisema kwa kuona kwa vyombo ya hizi za internet, naona Simanjiro hakuna kitu anayebaki.
Hakuna kitu anayebaki.
Hakuna kitu anayebaki.
Lakini umenielewa nilichoelezea?
Naelewa kabisa. Maana wewe ndio mkuu wa wilaya, wewe ndio rais wa wilaya ya Simanjiro. Kwa hiyo tunaamini ukisema usemi uongo, maana wewe sio mtoto mdogo na huwezi kutudanganya. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, lakini usiwe hii mwisho. Tujaribu tuangalie kama tutapata kikao ambayo Malaigwana ni wote wa tarafa ya Moipo, tutaichanganyikana, tutakuwa kitu kimoja. Yale ya ambayo ulituambia kuhusu mambo ya shule, hata sisi tunapenda sana shule, hatubagui sasa hivi watoto, tunasomesha watoto wote, maana unajua elimu ni ufunguo wa maisha.
Ndio.
Hii mambo ya kusema ukeketaji, hiyo tulishakubali tangu kina mama aliporudi toka kwenda kutafuta haki Beijing, kwenda kutafuta haki mahali popote, tukaita kina mama Beijing.
Beijing. Una taarifa nzuri. Mimi nafurahia mzee wangu kwa sababu yani ana taarifa.
Tuliita kina mama maana sisi hatukeketi. Kina mama ndiye anakeketa. Tukaita kina mama.
Na mnajua Beijing katika watu walioko kwenye msafara wa ule wa Beijing ulioongozwa na Jetro, Rais Samia alikuwa mmojawapo, lakini wakati akiwa ni msichana.
Sasa tukaita kina mama.
Lakini aliattend ule mkutano wa Beijing.
Tukaambia hii maneno ambayo serikali alishawekea sheria, sisi hatuko. Ninyi ndio unakeketa, wacheni kukeketa watoto. Kwa hiyo hiyo tulipokea, na sio leo tu tumeshapokea. Labda kama kuna mtu ambaye anafanya kwa kuiba, labda hii atakuwa juu ya kina mama. Lakini sisi hatujui mambo ya ukeketaji, maana sisi hatukeketi watoto. Kwa hiyo nashukuru sana, tunakusikiliza, tunaomba kabisa tujaribu tushirikiane, maana watu wanayefanya kazi kwa pamoja anataka aende kwa pamoja.
Asante.